Haya, refa ameshapuliza kati, mpira umeanza. Mpira ni wa moto kweli kweli kuelekea lango la watu waliovua. Ni hatari ile, kwani mpira wa kurusha. Hii ndio maana ya fainali. Mpira ni wa moto kweli kweli. Haya, anaanzisha pale golikipa, ilikuwa ni mpira wa kutoka ule. Inakuwa ni faida kwa watu waliovaa na wanaanzisha mpira shambulizi lao pole pole. Sasa ni Nyama Choya. Nyama Choya. Nyama Choya na mpira, Nyama Choya anapiga pasi inakuwa ni imeenda nje. Sasa mabeki wanakanyaganya wenyewe hapa. Huu mpira ni hatari. Kama nilivyokueleza, hii ni fainali ya Nyankumbu na ni dabi ya moto kweli kweli. Piga ni cross pale ndani. Sasa na kama mchezaji pale anakataa pale beki. Huu mpira ni wa moto kweli kweli. Na mshindi hapa anachukua na kitita cha milioni 100. Maana ya milioni 100. Yaani mpira huu ni wa hatari kweli kweli. Haya, sasa Kasanja golikipa pale sasa. Watu waliovaa na miliki mpira. Rastamani ni usajili kutoka Jamaica. Rastamani. Rastamani anakataa golikipa. Yuko makini kweli kweli. Haya sasa.
Ni hatari kweli kweli. Timu ya waliovua, timu waliovua wanampania kabisa kuchukua ile kombe, na ni kombe ambalo lina milioni 100. Huyu Rastaman unayemuona ametokea Jamaica, amesajiliwa kwa bilioni 220. Bilioni 220 ndio imemweka hapa timu ya waliovua. Wanamiliki mpira kwa asilimia 98 kwa 0.0. Aliyovua anatoa mpira pale vizuri namna gani pale? Unaonaje ndugu mtangazaji mpira huu unauonaje?
Haya sasa mpira unaendelea sasa. Watu waliovaa na miliki mpira. Inapigwa moja moja. Hii ni zaidi ya Simba na Yanga. Haya sasa mpira. Anapiga pasi kwa mangapi mwenzake safi. Pasi nzuri sana. Yaani au huu mpira ni zaidi ya Simba na Yanga. Yaani mpira uko moto kweli kweli. Watu wanaonana ni kama vile Ulaya. Haya sasa watu waliovua na miliki mpira. Wale hapa ni sasa. Hii ni kwa hatari sasa. Hawa watu wako moto kweli kweli. Haya sasa.
Mpira unatengwa, ni faulo pale, imeanzishwa pale, inaanzishwa, inapigwa counter attack namna gani? Tuangalie counter attack kule, inapelekwa kule mbali mbali, inapigwa cross kule, wale unakwenda nje. Na mwamuzi amemaliza mpira. Sasa hivi tunashuhudia.